Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Kuna watu ambao wana changamoto ya kinga zao za mwili kupungua, na unapozungumza kinga za mwili za binadamu kupungua, inaweza ikapungua kwa sababu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini inaweza kupungua kwa sababu ya tatizo la homa ya ini, ya hepatitis, lakini inaweza kupungua kwa sababu ya kansa au kansa saratani, inaweza kupungua kwa sababu ya umri ya uzee. Unaweza kuwa umri mkubwa binadamu, hata kama uumwi, kinga za mwili zinapungua. Na ndio maana watu wazee wengi unakuta wanaambiwa kwamba ana maradhi ya uzeeni. Hakuna maradhi ya uzeeni, bali ni kinga zake za mwili zimepungua, hivyo maradhi nyemelezi yanamwandama. Kwa hiyo mzee huyu ukimpatia, kama ni babu yako au mzee wako ana maradhi yanamwandama mara kwa mara, mpatie dawa yetu ambayo inaimarisha kinga za mwili, ambayo itamfanya kinga zake ziimarike na aepuke maradhi ya mara kwa mara kumsumbua. Lakini pia kinga za mwili zinapungua kwa sababu ya tatizo la kisukari. Kwa mtu mwenye changamoto ya kisukari, pia kinga zake za mwili ziko chini, na ndio maana pia maradhi mengi yanamwandama. Tuna dawa yetu hii hapa inaitwa Mayu. Dawa hii ya Mayu kwanza ina uwezo wa kupambana na maradhi nyemelezi. Kwa hiyo kama una maradhi nyemelezi yanakusumbua kama maambukizi, maathirika, magonjwa ya ukimwi, kuna watu wana changamoto nyingi, lakini pia inapandisha kuongeza CD4 kwa haraka sana, lakini pia kurudisha ung'avu wa ngozi. Kuna watu ambao kuta pengine amepata pengine maambukizi hata ngozi yake na ile nuru imepungua. Dawa hii Mayu ni dawa nzuri sana kwa kurudisha ung'avu wa ngozi yako halisi. Lakini pia fungus ya kwenye ngozi, mtu anapokuwa kinga zake za mwili pia hata ngozi yake ile anapata ndawa kama nilivyosema, maradhi mengi, fungus, kutopata hamu ya kula vizuri, lakini pia kuharisha, kukosa hamu ya kula, lakini pia mwili kupungua. Hii inaimarisha pia kuongeza mwili. Kwa kama una changamoto ambayo inashusha kinga zako za mwili, una maradhi ambayo nimeyazungumza ambayo inapunguza kinga za mwili, tukushauri upate tiba hii. Utatushukuru siku moja kwamba kwa nini sikujua hili, na kwa nini nimeteseka muda mrefu, kwa nini nimekuwa nimeishi kwa kunywa madawa ya kila siku mpaka maisha yangu yote, lakini ninapewa dawa, ninaambiwa ya kutumia na kumaliza shida hii, Mayu syrup na ni ya maji. Utatushukuru siku moja kama una changamoto hiyo. Tumia dawa hii ya Mayu. Lakini kama una maambukizi ya ukimwi, tukushauri tembelea kwenye kituo chetu. Una changamoto ya kisukari na maradhi mengine, una changamoto ya kinga mzazi, ndio atumie dawa yetu ya Mayu. Lakini kuna watu ambao wanateseka na changamoto ya saratani. Saratani ni ile chembe chembe hai za mwili kwa binadamu kuzaliana nje ya utaratibu. Kwa hiyo chembe chembe hai za mwili kuzaliana nje ya taratibu za mwili, mtu huyu huweza kupata shida ya saratani. Yawezekana saratani ya ziwa, yawezekana saratani ya tumbo, yawezekana saratani ya koo. Mfano leo tunazungumza saratani ya koo. Saratani ya koo mtu anaweza akaipata kwa sababu ya kuishi tu na ugonjwa wa vidonda vya tumbo au kuwa na tatizo la uric acid. Unapokuwa na tatizo la vidonda vya tumbo au uric acid, gesi inakuwa nyingi. Inapopanda juu ya koo inaunguza kwenye koo hapa. Na ikishaunguza, maana yake baadaye zile tezi zinavimba. Zikishavimba tezi, kwa hisi ni tonsils au ni nini, zinavimba zile tezi, baadaye unasikia yaani kama kuna kitu kitoke lakini hakitoki, ni zile tezi zinakuwa zimevimba. Na baadaye zile tezi zinaanza kubadilisha zile chembechembe hai za eneo lile, kuanza kuzaliana ovyo na kuanza kuvimba. Na mwisho wa siku unajikuta unapata shida ya saratani ya koo. Hata sauti yako inakuwa inakwaruza, haitoki vizuri. Mwisho wa siku kuna uwezo kumeza chakula kigumu, mwisho wa siku unakutaka kilaini unakuwa uwezi, na mwisho wa siku unaweza kutoa mate meupe yenye kuvutika kama kamasi, na mwisho wa siku ile koo linaziba, unakuwa uwezi kula chakula chochote, na mwisho wa siku unaanza kula chakula kwenye mirija, kwenye mshipa, kwa sababu uwezi, na mwisho wa siku unahatarisha maisha yako. Kwa kama una changamoto ya saratani, iwe ya kansa ya ziwa, ya koo au ya tatizo la vidonda vya tumbo, tumia dawa yetu ya Mayu ili kuondoa tatizo la vidonda vya tumbo ili usije kupata shida ya kansa au saratani ya koo. Lakini kama tayari umeshapata tatizo la saratani ya koo, tukushauri utumie dawa yetu Mchosi B ambayo inachofanya ni kurekebisha zile chembe chembe hai za mwili ambazo zimebadilika tabia ya kuzaliana ovyo ili zirudi kwenye mfumo wake wa kawaida, maana yake kuondoa changamoto ya saratani ya kansa. Kwa hiyo ili kansa ipone si ugonjwa bali ni sifa ya Ya chembechembe hai za mwili kubadilika, yaani kama vile mtu alikuwa ni mwema akawa mlevi, akawa mwizi, akawa muuni au malaya, ndio tunachosema tabia imebadilika. Kwa hiyo dawa hii inaenda kubadilisha zile tabia zirudi mwanzo, maana yake kuondoa tatizo, urudi kwenye hali ya kawaida. Umeshaanza miozi, umetumia kemo au dawa yote, fika Song'wa Traditional Clinic. Tunapatikana Tanzania nzima, Moshi tuko Kibosho Road, na Arusha tuko Ola City, Dar es Salaam tuko Mbezi Mwisho karibu na stendi ya Magufuli, tuko Dodoma, tuko Morogoro, tuko Mwanza Buzuruga karibu na shule ya msingi, tuko hapo Shinyanga maeneo ya Kahama mjini, lakini pia tunapatikana maeneo ya Simiyu Maso na Nibimo kwa Mama Alfonsi, lakini pia tunapatikana Mbeya Nzovwe karibu na Suma JKT, tunapatikana Zambia, tunapatikana DRC Congo. Lakini kwenye mtandao wa kijamii andika Song'wa Traditional kwenye Facebook, Song'wa Traditional kwenye Instagram, Damaki TV kwenye YouTube ili usubscribe pale uendelee kupata updates zetu. Lakini website ni www.damakiherbalclinic.com. Afya yako jukumu letu.